Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe, akatuweka tukiwa hai, na pia tunashukuru wazazi wetu, na pia tunashukuru serikali yetu. Mwenyezi Mungu ametujalia afya, na pia wenye wamedhaifika kiafya, Mwenyezi Mungu awape afya. Allahumma amina. Leo tutaguzia mambo ya SHA ambayo imekuwa ni kidonda sugu katika serikali. Imekuwa kinonda ambacho kinaumiza watu na ni kitu ambacho serikali yenyewe kama serikali inajua na inatambua kuwa ya kwamba kinonda hichi ni hao wenyewe ndio kuweka hiki kinonda kwa lazima ili waweze kunyanyaza wananchi. Wananchi wanalia kuwa ya kwamba SHA ifanyi, serikali inasema SHA inafanya. Lakini ndugu mpenzi unayenisikiza, mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, sijaambiwa, si porojo. SHA kama ni kufanya inafanya kazi na SHA haifanyi kazi kulingana na shuruti zake au sharti zake. Kwanza tutatangulia kujua SHA mbona inafanya kazi na munasema haifanyi kazi. Kwangu mimi nitasema kuwa ya kwamba SHA inafanya kazi kwa njia hizi. Njia moja ya SHA kufanya kazi na njia ya pili haifanyi kazi. Njia ya kwanza SHA kufanya kazi itafanya kazi kulingana ni wakati gani umelipa matibabu hayo, ama ni wakati gani umelipa usajili wa kukuruhusu wewe uweze kuendelea na SHA. SHA imetengenezwa, imekuja kutibu, inatibu, lakini si kwa muda mrefu kama jinsi ambavyo nyinyi mnafahamu. Ila unapo apply saizi SHA kwa cyber, ulipia ukose kulipia, ikae mwezi, mwezi moja, miezi miwili, lakini ukaenda kule hospitali ukasema kuwa ya kwamba mimi nina SHA. Hiyo SHA ukiapply, jambo la kwanza unapokaa ukijua hiyo SHA ichukui shilingi 500 kama jinsi ambavyo kwa registration pale inaonyesha kuwa ya kwamba utakuwa unalipa shilingi 500 kila mwezi na kila mwaka utakuwa unalipa shilingi 6,000. Na pia haitaonesha kila mwezi utakuwa unalipa shilingi 1,000 na kwa mwaka utakuwa unalipa shilingi 12,000 kama jinsi ambavyo inaonyesha pale kwa system au unapokuwa unafanya registration. SHA inafanya kazi kwa hii njia. Unapoenda hospitali ukiwa mgonjwa na ukaulizwa una SHA, system itafanya kazi wakati huo huo, wakati wanahitaji wewe ulipe ile bill. Na hii bill ya SHA hauwezi kulipa yote mara moja, yani huwezi kulipa kama wewe ni wa elfu, huwezi lipa elfu, kama ni wewe ni wa 2,000 huwezi lipa 2,000. Hicho nacho nakuhakikishia kila mwezi kama vile inasemekana. SHA kama umewekewa ulipe kwa mwaka shilingi 12,000, kama kwa mwezi hiyo nitakuwa ni 1,000, unalipa yote cash. Kama uko na ulijisajili ikakuletea information inafaa ulipe elfu mbili mbili, inafaa ulipe elfu mbili mbili, ufai kulipa kwa mwezi elfu mbili mbali unapiga 2,000 kwa muda wa miezi 12. Hapo na hapo kama unafaa ulipe shilingi 12,000 wa elfu kwa mwezi, ukiwa mgonjwa kule hospitali, uko na ugonjwa wa shilingi 2,000 au 3,000, utaambiwa kama uko na SHA, watakwambia uweze kulipa hiyo SHA. Na hiyo SHA ukilipa, system inafanya saa hiyo hiyo unapokuwa pale unalipa SHA, na kama ulikuwa na matibabu ya 2,000 hiyo siku system itakuwa iko active, connecting, connecting, itakuwa inafanya kazi. Unapolipa hiyo pesa yote 6,000, 12,000 saa hiyo, na kama ulikuwa na ugonjwa wa shilingi 5,000, 10,000 na umelipa 12,000, Kenye itafanyika pale, kama umekuwa ni matibabu ya shilingi elfu, kwanza unaambiwa ukilipa nafaa ulipe SHA ndiyo kuhudumie. Jambo la kwanza. Ukishalipa SHA hiyo 6,000, ukawa bili yako ni shilingi 7,000. Kwanza kabisa, saa hiyo hiyo system inafanya kivipi kazi? Hapo ndipo inataka munipe masikio. System inafanya hivi, ukilipa shilingi 6,000 deni ambalo unadaiwa sasa umekamilisha la mwaka mzima, ingawa hata mwaka bado haijafika. System inafanya saa hiyo, na kama wewe pia unadaiwa 7,000 utalipa tena shilingi 3,500. Msijidanganya tu ukilipa SHA matibabu ni ya bure. Ukiwa na SHA hautalipa bili yoyote kama vile president anasema kule State House. Hiyo ni uongo, ama hiyo ni siasa tu. Ukishalipa hiyo shilingi ya pesa ya SHA, bili ikatokelezea 7,000, watakwambia tena ulipe nusu, na pia SHA ikusimamie nusu. Umeelewa? Na bili imekuja shilingi 7,000. Ina maana utachukua shilingi 7,000 na hiyo 6,000 tayari utakuwa umetumia shilingi elfu ngapi? 13,000. 13,000 yenye ambaye at least kama ungekuwa na SHA ungelipa tu hiyo shilingi 7,000, ingekusaidia matibabu yako na utibiwe bila kushurutishwa na mtu yeyote au kuharakishwa au kukipelekwa mbio. Unapolipa hii wiki hiyo SHA inakuanga active. Na hii SHA mnaweza mkasimama kwa laini ya registration pale, ya malipo pale. Wewe mimi nikaa mbele yako kama nililipa kule nyuma, nikatumia mara yangu ya kwanza, nikaenda pale tena kwa system mara ya pili, nikirudi pale na ugonjwa wangu inahitaji matibabu, ni ndio nitaambiwa system haifanyi kazi sahi, ila niende nirudi siku ingine. Lakini mwenye ako nyuma yangu, mwenye hajalipa hiyo pesa bado, system kwake inafunguka na inafanya kazi. Sijui kama unanielewa. Na hivyo ndio SHA ipo. Na hili jambo lijatengenezwa na watu wa hospitali, bali hiyo system imetengenezwa hivyo kupitia serikali yenyewe. Hatulaumu madaktari. System imetengenezwa hivyo ili waweze kufanya nini? Kukula watu pesa. Na SHA usitarajie kujitibia leo, ujitibie na kesho. Ukilipa unatibiwa once. Kama ugonjwa wako imekuwa ni 10,000, ukatibiwa na ulikuwa inafaa ulipe 6,000, ukalipa nusu, hiyo inakuwa imeisha hivyo. Unless tena ungojee mwaka ingine ndio SHA inafanya kazi, itafanya kazi kama umelipa tena mwaka wa pili. Au tena either ujisajili, sijui sema utajisajili upya au utangoja wakati system zitatengenezwa zikiwa sawa ndio bado utaendelea mbele na matibabu. Lakini for now currently system haifanyi kazi kwa mtu mwenye ashatumia hiyo pesa tayari mara ya kwanza. Nadhani tumeelewana. Na jambo lingine kwa Mr. President wetu, Mr. President, tunakupenda kwa sababu hata tusipokupenda itatulazimu tukupende kwa sababu wewe ndio uko madarakani. Wewe ndio uko madarakani. Ushauri upo hivi. Ni wewe kama tusema ukweli, unaona kuwa ya kwamba SHA imeingiliwa na matapeli. Mbona madaktari wanalazimisha watu walipe SHA ndio iweze kuwafanyia kazi? Mbona pia wewe unasimama juu ya gari ukitangazia watu kuwa ya kwamba SHA iko sawa na watu waendelee kujisajili? Kwa nini? Mbona ukijua kuwa ya kwamba kuna hii SHA kuna shortage ya mashini, kuna shida za mashini, kuna ufisadi pale, kuna matapeli pale, mbona usisimame kama wewe kama kiongozi kwa habari, kwa runinga pale State House, ukifanya mikutano zako za kushabikiwa za advertisement, mbona usisimame ukatangazie wananchi, waambie kwa saa hizi au kwa saa hii SHA hiyuko sahihi, msubiri tushughulike na hawa matapeli, ili ikiwa mashini system zikiwa sawa, zikiwa active, Wa matapeli tukiwashughulikia kila kitu isimame imara, pia bado tutawatangazia ndio muweze kuendelea kujisajili na kuendelea na SHA. Ama waambie watu wajisajili, lakini wasifanye nini? Wasilipe zile pesa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ashajisajili akatumia hiyo SHA mara ya pili iwezi ikamsaidia tena. Mbona usiambie watu kwanza wangojee, unawalazimisha wajisajili na mwishowe wanapata shida na SHA haiwasaidii. Hata na wengine wacha sasa, ati SHA inaweza ikakusaidia mara moja. Usipochunga unaweza lipa hiyo pesa na hata ikose kukusaidia kabisa. Ukilipa hiyo pesa ikusaidie ni wakati utakuwa we ni mgonjwa, ukaenda kule hospitali ukaharasiwa na madaktari ukaambiwa lipa kwanza pesa yote ndio uweze kufanya nini. Juu hata saa hizi hiyo unapofungua hiyo system, wewe SHA ukideposit shilingi 500, kama inafaa ulipe 500 haiendi. Hata ukiweka 1000 haiendi, hata ukiweka nusu yake haiendi, hata ukiweka 5,000 haiendi. Kama unafaa ulipe 6,000 ukiweka 6,000 inaenda. Umeona? Kwa nini mbona? Eh? Na kweli yenyewe tusema ukweli, tumekuwa na NHIF, tumetumia NHIF. NHIF ulikuwa ukifanya registration, unatumia NHIF, baada ya mwezi mmoja ukianza kulipa, walikuwa kama wanakata 500, either wewe uko unafanya kwa kampuni ama unataka mwenyewe ulipe, ni sawa. Walikuwa wakikata shilingi 500 au 600 au 400. Kwa hivyo NHIF ulikuwa unalipa kulingana na uwezo wako. Alafu pia hii mashida yote ijakuwa, sijaiona mtu akienda hospitali anakuja na malalamiko ati NHIF mwenye ako naye imekataa kumshughulikia. Hata kama waliacha madeni, wako na madeni, ndiye kafanya tukafungua labda SHA tukaachana na hiyo. Dawa ya deni ni kulipa deni, sio kutoroka deni, kufungua madeni. Sijui kama tunaelewana. Dawa ya deni sio kutoroka deni. Dawa la deni ni kulipa deni, sio kutoroka deni na kufungua madeni. Tumeelewana? Mlitoroka deni ambalo lingekuwa labda kinonda kidogo, mkaenda mkatumia madeni kuweka madeni, yaani mkatumia madeni kufungua SHA, na saa hizi bado mnatumia, sasa mnadaiwa tena, bado ni madeni mliyaweka. Unatoroka shida, unajiweka kwa mashida. Ni heri hii shida ingelipwa, ili deni lingelipwa, hizi shida zote zingekuwa, kwa sababu tujaisikia sakata kama hii. Upande mwingine bado tu ni kule matibabuni. Serikali imekuwa ikisaidia kina mama, tukawa na kadi ya walinda mama, registration imekuwa ni shilingi 100. Unapopata mimba leo, ukienda hospitali ukapimwa, ikajulikana una ujauzito, inafaa ufanye nini? Kuwasili kliniki kila wakati au kila mwezi au kila wiki. Unapokuwa na registration ukapatiwa kadi, kliniki ni free. Serikali ndiyo itasimamia, itashughulikia kila kitu hadi mpaka siku utakapojifungua. Kujifungua ni free. Lakini saa hizi mambo kama hayo hakuna. Hata mmefanya watu kama sisi hatutazaa. Kwa sababu gani? Majukumu ndio yako juu. Saa hizi ukiwa na mwanamke akwe na ujauzito, muende pale kliniki, kama una shilingi 2,000, 1,800, usikanyage hospitali, kwa sababu utaenda pale ufanyiwe sijui nini, sijui 500, sijui nini, sijui scanning, sijui nini, sijui hii, sijui hii, sijui kitabu 200, sijui nini. Hiyo yote itakuwa pale na utalipa. Na ukishalipa, kila mwezi ukiambiwa uje, hizo ni pesa. Kila wiki ukiambiwa, ama baada ya wiki mbili tatu, mwezi ukija, hizo bado ni pesa. Umeona? Yaani unaanza kugharamika kabla hata mtoto mwenyewe hajazaliwa bado. Serikali ya nyuma yenye imepita, hiyo kadi ya walinda mama na pia watoto wadogo wamekuwa bado wakitibiwa kuanzia siku ya kwanza hadi mpaka mtoto afikishe miaka 5. Hata uwe wacha sasa kuwa na kadi, watoto wote wamekuwa wakitibiwa free. Saizi hayo yote hakuna. Saizi hata ukiwa tu na malaria, ogopa hospitali, hata usikanyage.
Kwa sababu hata ukikanyaga hautatibiwa. Na ukitibiwa ukienda pale, malaria ambayo ungetibia kwa kliniki ukisema umeitishwa 300, ukisema sina 300 acha niende hospitali naweza nikasaidiwa, angalau at least nitumie hata kama ni shilingi 100. Ukienda hospitali unaitishwa 1000. Sasa haja gani ya kwenda hospitali? Si ni heri niende kliniki? Niende pale kwa chemist ninunue dawa nimeze. Kama ni kifo acha nikufe. Kwa maana hata saa hizi unakuta ati hospitali zimefungwa lakini mochari bado zijafungwa. Kwani hiyo SHA inafanya tu mochari peke yake? Angalia saa hizi tangu kule nyuma mahospitali mgonjwa anapogonjeka akalazwa, kitanda imekuwa ikilipiwa shilingi mia ngapi? 250. Ikaenda hivyo ilianza sijui na 500 ikaenda 250 hivyo hata 250, lakini kulikuwa wakati ilifikia hii mwisho penye niliona ni kulipishwa, nilipishwa shilingi baadaye ilikuwa ni shilingi 500 kitanda kulazwa. Saizi hebu kanyaga hospitali ukiwa mgonjwa ulazwe siku 2, kama haijatoka pesa ya shamba na una shamba utashangaa, na ni public. Hebu wewe niambie. Kwa hivyo ndugu zangu, kama ni serikali simama imara, tangazia watu, tusifanye watu kuwa maadui zetu, tusifanye pesa zao, kwa sababu pia naye wanapata pesa kwa shida, wanazitafuta kwa shida. Mtu anabeba soga, anabeba mizigo, anabeba nini, ili ajisevie shilingi 100, ili ajisevie shilingi 200. Amejinyima, amelipa SHA shilingi 6,000. Mwishowe angalau at least apunguze majukumu, akijua leo labda nimepata, kesho sina, na inaweza nikagonjeka. Inamfanya maskini ya Mungu anaenda pale atuacha nifungue SHA, mwishowe haimsaidii na chochote. Kule kazini wanakata pesa zake za kazi, mwenye anapata shilingi 10,000 wanakata yote, inakatiwa huko, inaenda ati inaenda kwa SHA, na mwishowe haimsaidii na chochote. Nyinyi kule mnatajirika, ni kuchukua tu hizo pesa kufanyia shughuli zenu, kupigia kampeni, kukusanya watu State House, kukula kuku na kuwalipa na kufanyia advertisement, kulipa pale Al-Shabaab Mandera. Hivyo tu ndio kazi, kutengeleza timu ya mauaji ya kuua vijana kiholela holela na kuwateka nyara. Kwa hivyo si vyema. Kwa hayo ndugu zangu, serikali ninashukuru, na kwa hayo machache ni ushauri tu, imekuwa ni ushauri, ikukuwa ni vita, ikukuwa ni ugomvi. Mkitaka mbadilishe, mkitaka msibadilishe, juu hata yangu ishakuliwa imeisha hivyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.